Sasa ndugu zangu walimu, wanavyotujali viongozi hawa, na sisi lazima tuoneshe kuwajali wao. Sisi kuonesha kwetu kuwajali wao ni kwanza kusimamia michezo katika shule zetu. Yaani kusimamia michezo katika shule zetu ni muhimu sana. Vijana wetu wapate kucheza, kwa kuna time maalum ya michezo katika shule zetu, lakini ikiwemo mchezo wa mpira wa miguu. Na haijalishi kama kuna timu ya wasichana, timu ya wavulana, lakini cha muhimu kwamba walimu wakuu mkaweke programu nzuri za michezo katika shule zenu. Tunaomba sana hili lifanyike ili na sisi wana Mbeya tuonekane kwamba tunajali kile ambacho rais anakifanya, tunajali kile ambacho mbunge anakifanya, lakini tunajali kile ambacho viongozi wa juu wa TFF wanatufanyia wana Mbeya. Itakuwa haina maana leo sisi kupewa nafasi ya mkoa kufananishwa na mkoa wa Mwanza wamepewa mipira 25, wakati sisi halmashauri ya jiji tumepewa nafasi 25, halafu sisi tukaendelea kuwa nyuma, michezo mpira ikaenda ikawekwa kabatini ikajaa vumbi, muda wa mchezo wa watoto hakuna, haitapendeza. Na mimi nitafurahi sana, nikiona kwamba kuna shule, kwa mfano shule za kanda za Uyole wakaanzisha ligi yao kule ya shule. Leo shule inacheza na shule, shule inacheza, ikatoka kanda Uyole akatoka bingwa katika shule za msingi, akaja akatoka bingwa katika kanda ya hapa katikati, akaja akatoka bingwa katika kanda ya huku Iwambi, tukawa na kanda tatu, tukaingia kwenye, yaani itakuwa ni jambo ambalo linahamasisha, kwa sababu mnajua kwamba leo mpira ni ajira. Kwa hiyo vijana wetu tukishakomaza katika mambo ya michezo, wakienda wanasoma, kwa sababu wajua na michezo naye inafanya akili naye inakuwa vizuri sana. Hii mipira mkaitumia kwa malengo ambayo tumeletewa. Isifike mahali mpira wa shilingi 50,000, 60,000, 100,000 ukakutana tena mtaani umeanza kutembea bila sababu. Kwa kweli mwalimu, katika hilo hatutakuvumilia. Hatutavumilia kuchezea mali ambazo watu wanatupa kwa ajili ya manufaa ya watoto wetu, afu mtu akawa anatumia kwa maslahi yake binafsi.
Kwa hiyo katika ku identify hizi ni shule ambazo kuna shule ya msingi Muungano, shule ya msingi Itezi, shule ya msingi Gombe, shule ya msingi Ganzo, shule ya msingi Nsalaga, Ivumwe, Ikuti, Mwenge, Nzovwe na Iziwa. Hizi ndio shule za awali ambazo tuliangalia, na kigezo kingine tutawanye hii mipira kila eneo ifike. Huu mradi kila eneo ufike. Lakini tumepata advantage ya kuongezewa shule 15 ambazo bado hatujakaa na kuzifanyia mchakato kupata hizo shule 15 ili jumla ilete shule 25. Kwa hiyo tuliwaita walimu ili waone seriousness ya Mheshimiwa Rais katika michezo, seriousness ya halmashauri katika michezo, seriousness ya TFF katika michezo. Wanaanza kupanda huku chini kwa wanafunzi wetu ambao ndio ndiko ambako tunataka kupata wakina Samatta wajao.
Pia niwashukuru na nyie walimu kwa kuitika wito. Tunaamini hiki ambacho tumewaitia leo taenda kukifanyia kazi vizuri, watoto watacheza vizuri na mipira hii mtaitumia kama ambavyo imekusudiwa, kama alivyosema mstahiki meya.
Wajibu wetu mkubwa ni mmoja, sawa? Vifaa vikashike shuleni salama na vikatumike. Ameongea Mheshimiwa Meya, Mstahiki Meya hapa kwamba hatutarajii kuona mipira hii inazagaazagaa kwenye sijui Kilindinda FC mtaani huko. Kwa kweli hatutasita kuchukua hatua, sawa? Ni zoezi serious, tunaomba mkalisimamie, msituangushe. Na mimi kwa niaba ya wenzangu wote ya mheshimiwa nikuthibitishie kabisa, maana mimi ndio niko karibu sana kuwasimamia walimu kuliko hata wenzangu wa utamaduni, na kuhakikisha kabisa kwamba sisi kama idara tutasimamia kikamilifu, na kwa yeyote ambaye atafanya kile kitu ambacho kitaonekana kama kinakiuka taratibu, hatutasita kuchukua hatua.
Lakini tuishukuru sana serikali, kwa sasa shuleni kwetu kuna somo la michezo, sanaa na michezo kwa darasa la tatu katika mtaala mpya. Hizi ni jitihada tosha ambazo zinaonyesha kwamba hawa watoto watakwenda kujifunza vizuri kwa lengo la kuibua vipaji na kuhakikisha kwamba wanatimiza ndoto zao za michezo Tanzania. Tumepokea maagizo ambayo umetupatia na tunaahidi kwamba tutakwenda kusimamia michezo ifanyike vizuri katika shule yetu, na hakika tunaamini kwamba kweli hakuna hata mpira mmoja ambao utapatikana mitaani.